Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize pamoja na Simba Diamond Platnumz. Kiukweli mafunzo yanaendelea kutoka. Jana Diamond Platnumz alituambia kwamba ataenda Dodoma kutoa funzo lingine kwa watu ambao anasema mwanakulitafuta mwanakulipata. Lakini kuna caption ambayo Harmonize amekuja kuiandika kupitia Instagram page yake, imeleta kama maneno fulani hivi na ikaonekana kwamba kuna battle ambayo inaendelea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, ingawa hawataki kujionyesha dhahiri kwamba wameingia vitani. Kwa hiyo mimi sijui tu kiukweli mshindi wa hii vita atakuwa nani. Wewe kama shabiki unaweza ukatuambia katika kile ambacho umekiona. Harmonize ameandika ujumbe fulani kupitia Instagram page yake, ujumbe ambao umeleta maneno kiukweli, comment namna ambavyo watu wamekuwa kicomment, watu wakamwambia kwamba mkubwa wako ni mkubwa wako tu, acha dharau. Wengine wakasema yes, jeshi umeua, yani jeshi wewe ndo noma, wewe ndo nini. Nikasema sasa hapa inakuwaje? Wacha tusome caption ya Harmonize, kile ambacho amekiandika, and then niendelee kukufahamisha ni nini kimepelekea mpaka Harmonize ameweza kuandika caption hiyo. Harmonize ameposti video ambayo ilikuwa ikimuonyesha kipindi ana perform, na tukio kubwa ambalo limetokea kipindi ana perform, Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wakubwa ambao wamemzunguka waliamka kucheza wimbo wa Harmonize. Yani ile unajua wanasherehesha, wanacheza namna gani ambavyo msanii amemkuna Mheshimiwa Rais mpaka Mheshimiwa Rais akaamka kucheza. Nimemwona Mheshimiwa Rais, Mama Samia, kuna kina Dr. Bashiru na viongozi wengine wakubwa waliamka kucheza wimbo wa Harmonize kipindi Harmonize ana perform. Harmonize akaposti ile video akaandika hivi: kama ilivyo kawaida yake, rais wa wanyonge Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ngoma ikimkuna wala hanaga hiana, anasimama na meza kuu yote. Basi hapa alisimama kwa mara nyingine kutoa fundisho jinsi ya kucheza. Nyie raha ya kuimba mbele ya Mheshimiwa Rais, asimame anesenese kidogo, atabasamu. Na wakumbushe tu kesho ni siku ya wananchi, tukutane uwanja wa Shujaa. Akaweka mabano akaandika Mkapa, akimaanisha kwamba tukutane uwanja wa Mkapa, akimaanisha Shujaa. Kama tayari umekwisha tazama performance za wasanii tofauti tofauti ambao wameperform pale Dodoma, Harmonize alifanya kitu cha tofauti kidogo pale alipoamua kutoa heshima kwa hayati rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kile kitu ambacho alikifanya Harmonize kimeleta heshima kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana hata hapa ameandika kwamba tukutane kesho katika uwanja wa Shujaa, alafu mabano akaweka Mkapa, akimaanisha uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo kile ambacho alikifanya Harmonize kimekuwa kikubwa sana, lakini pointi yake kubwa ambayo amemaanisha katika video hii aliyoposti na caption aliyoandika kwamba kama ilivyo kawaida yake Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anapokunwaga na ngoma hanaga hiana, yeye anaamka anacheza. Na anasema hapa kwa mara nyingine tena aliamka kutoa fundisho namna ya kucheza. Hili neno fundisho limetokea wapi? Na ndio limeleta maneno mengi sana, baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba hii bato hatuiwezi, tuwaachie tu wenyewe, si tukae pembeni tuwatazame kwamba nani ambaye ataibuka mshindi. Yani kama vile watoto wanataka kupigana, unaambia sasa nyinyi piganeni, atakayeshindwa na mchapa na muongezea fimbo. Ndio hichi kitu ambacho kinaendelea. So anachomaanisha kwamba Mheshimiwa Rais aliamka na jopo lake, viongozi wote wakuu wakaweza kunesanesa kidogo, wakatabasamu kwa performance yake ambayo ameitoa. Anasema kwamba hanaga hiana, anasimama na meza kuu yote. Basi hapa alisimama baada ya kuona wimbo umemkuna. Unajua yani ngoma imemkuna akaona hapana bwana, nikiacha Harmonize amecheza amefurahisha hivi alafu nikae nitakuwa nime sijafanya kitu poa, kwa sababu Harmonize ameimba vizuri au amesherehesha vizuri, kitu ambacho kwa Harmonize amekuwa proud na kile ambacho amekifanya Mheshimiwa Rais, lakini pia hata mashabiki wake wameweza kumpongeza katika tukio hilo. Why imekuja neno fundisho katika caption yake kwamba Mheshimiwa Rais alisimama kwa mara nyingine kutoa fundisho, na hii fundisho ameandika kwa herufi kubwa na akaweka hashtag ili iweze kuonekana kwa yale maandishi ya rangi ya blue kuonyesha kwamba msisitizo. Sasa hichi ndicho kile ambacho watu wanasema kwamba hii battle inazidi kuwa kubwa. Kwa nini Harmonize ameandika hivi? Siku ya jana Diamond Platnumz alisema kwamba atakapoenda katika show yake ya Jamhuri katika ufunguzi wa kampeni anakuja kutoa fundisho na yeye ataiita mwanakulitafuta mwanakulipata. Kwa hiyo watu wanasema badala ya Diamond kutoa fundisho, yeye ni kama vile amepewa fundisho. Mimi sijui kwa nini watu wanasema hivyo, lakini miongoni mwa comment ambazo tumekutana nazo. Wacha nikusomee ile caption ambayo aliandika Diamond. Diamond Aliposti video ya Zuchu pamoja na Rayvanny namna ambavyo wamepokelewa kule Kahama, akasema kwamba Dodoma, wakati Rayvanny na Zuchu kesho wanaujaza uwanja wa Kahama, Simba litakuwa Jamhuri Stadium Dodoma kutoa funzo lingine. Tell my all WCB family, hii ya kesho naiita mwana kulitafuta mwana kulipata. Akawa ameandika vile, afaka zile hashtag ya mitano tena, acha kazi ziendelee, akaweka ile hashtag ya Maboko, ngoma ambayo ameshirikishwa na Rayvanny. Sasa Simba litaenda Dodoma kutoa funzo lingine, and then akaweka hashtag ya mwana kulitafuta mwana kulipata. Why imekuja neno funzo lingine? Unakumbuka katika ile Simba Day Diamond Platnumz alishuka na chopa, na maanisha helicopter pale katika uwanja wa Mkapa. Sasa Harmonize yeye alienda kufanya sound check na chopa. Alichoenda kukifanya Harmonize, watu wakasema kwamba amemkopi Diamond, ni kama vile amepewa darasa, sasa ameanza kulitumia darasa kwa sababu Diamond alishuka na chopa, Harmonize pia ameamua kwenda kufanya sound check na chopa. Kwa hiyo ikaonekana kama kila anachokifanya Harmonize mwalimu wake ni nani? Ni Diamond Platnumz. That's why Diamond akasema kwamba anaenda kutoa funzo lingine. Umeona kwamba ile show ambayo anafanya Jamhuri katika ufunguzi wa kampeni za chama za katika ufunguzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi ni kutoa funzo lingine, ili kama ikitokea Harmonize akaenda katika ile siku ya wananchi apate funzo ili akafanya kile ambacho labda Diamond amekifanya Dodoma. Sijui kama alikuwa anamaanisha hivyo, lakini caption yake kwa namna ambavyo watu waliitafsiri ilikuwa hivyo. Sasa kilichotokea leo Dodoma kimeonekana. Ingia katika YouTube channel yetu Mwendokasi TV, tumeupload zote video ya performance ya Diamond, performance ya Harmonize, performance ya Alikiba na wasanii wengine. Tazama performance ya Harmonize na performance ya Diamond, alafu tuambie kwamba kwa upande wako sasa wewe unadhani nani ametoa fundisho? Yaani nani ambaye amempa mwenzie fundisho? Kwa sababu katika mitandao kiukweli kila mmoja anazungumza kile alichokiona. Sasa tunataka na wewe uzungumze ulichokiona. Tazama performance zao wote and then uje ucomment katika hichi ambacho mimi namaanisha sasa hivi. Uje utuambie kwamba mimi kwa upande wangu fundisho sijaiona. Mimi kwa upande wangu fundisho nimeiona. Mkubwa ni mkubwa au mdogo amemzidi mkubwa. Watu wanasema kwamba Harmonize amemkalia kooni Chibu. Yani sasa hivi kama anataka kumbana hivi. Yani kila Chibu anachofanya ni kama Harmonize yupo nyuma yake hivi anataka kumwambia sasa wewe, yani tutaonyeshana, yani kama jino jino. Yani kiukweli ni kitu fulani ambayo it was so amazing kwa sababu muziki unachangamka, watu wanataka muziki uwe hivi. Unajua kuna kitu kimoja aliwahi kusema Babu Tale, alisemaga kwamba yani anatamani kumuona Ali, nani Diamond akiandika hichi Ali anajibu hichi, yani alikuwa anatamani kuona vile. Unakumbuka ile caption ya Ali alivyo Diamond alivyosemaga kwamba wanatamani kumuona Ali kwenye tamasha la Wasafi Festival, Ali akaenda kusema kwamba oh, unaniibia penseli sijui nini. Babu Tale anasema hivi, yani ile ilikuwa safi, ndio muziki unachangamka. Kwa hiyo sasa mimi nachoona kinachofanyika sasa hivi kwa Harmonize na Diamond Platnumz kupeana fundisho, yani ndo kizuri, muziki unachangamka, yani huyu analeta hili, huyu analeta hili. Kwa hapa Harmonize anaenda Mkapa kufanya labda maajabu, Diamond naye akipata show nyingine anafanya maajabu. Yani I say sijui tu itakuwaje, kwa sababu kampeni zimezinduliwa Dodoma na kwa nilivyosikia kwamba next itakuwa ni Mwanza, sasa hiyo Jumamosi ijayo. Kwa hiyo sasa Harmonize si anadondoka Mkapa Stadium kwenye Wananchi Day kwenda kufanya makubwa. Sasa Simba yeye anakuja kumuonyesha ile wakikutana CCM Kirumba Mwanza kwamba nani tena mkubwa. Kwa hiyo jamani, kiukweli hapa kuna utamu. Mimi nawaambieni yani nyinyi sijui tu, yani battle inakuwa tamu zaidi. Kila mmoja anasema ataka kumpa mwenzie fundisho. So wacha tuone fundisho inatoka wapi, fundisho itakuwaje. Mimi sina mengi, lakini hicho ndicho ambacho Harmonize amekiandika. Anasema kwamba kama ilivyo kawaida, Mheshimiwa Rais ngoma inapomkuna hanagaiana, baba wa watu anaamka, ananesa, anacheza, na anasema kwa mara nyingine aliamka kutoa fundisho namna gani watu huwa wanacheza ngoma ambazo zinakuwa zimewakuna. Umeona? So ukizingatia inakuja caption ya fundisho, huku kuna caption ya Diamond Platnumz alisema anakuja kutoa funzo lingine. Sasa ukilinganisha unaona kama kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao, lakini hawajataka kuweka wazi kwamba tumeingia vitani. Hii vita sijui nani atakuwa mshindi, sijui tu, lakini ni vita fulani ambayo yani inahitaji umakini sana. Kama utacheza vibaya utampa mwenzio pointi 3. Na watu wanasema kwamba tuache kazi iongee. Haya maneno msio waimba taarabu, haya maneno muyaache, tunataka kazi iongee. Yani mkikutana jukwani kila mmoja anafanya, yani anapiga show fulani heavy, yani show fulani ya kizazi, unajua eh? Alafu tukitoka kule mnatuachia mashabiki, tunaanza kutazama nani katoa funzo, nani kaangushwa, nani kamfunika, nani kamzidi mwenzie, vitu kaa hizo. Lakini nyinyi mnakuwa mna chill, yani nyinyi kazi yenu ni jukwani tu. Hizi caption hizi lakini zinaleta hamasa. Jamani, jamani, I say kiukweli hawa watu hawa Mi sina neno jamani, mi nataka tu kujua kwa upande wako, tuambie nani ambaye amemfundisha mwenzie funzo na fundisho. Kuna mshikaji wangu mmoja alikuwa ananiambia kwamba hivi unaonaje kama hii wiki tukatengeneza tu show zingine wiki ambayo inaanza, yani wakaenda huku wanaenda huku, ili mradi tupate mtu mmoja ambaye tunaweza tukampa jina labda wiki ya Diamond, wiki ya Harmonize, kama ilivyo wiki ya Simba, wiki ya wananchi, hivyo yani. Umeona? Yani mmoja ambaye ataweza kukuna zaidi. Lakini muziki unahitaji ubunifu zaidi, muziki unahitaji nguvu zaidi, muziki unahitaji akili kuliko vitu vyote ambavyo vinahitajika. Ukiwa unatumia akili utafanya kitu kizuri zaidi. Mimi nataka uniambie kwa upande wako, ni nani ambaye amempa mwenzie funzo? Sijui kiukweli, yani nimebakia dilema na najiuliza niende wapi yani bwana nisikuchoshe. Mimi naitwa Fatma, hii ni Mwendokasi TV. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Kacheki performance ya Diamond, cheki performance ya Harmonize, and then rudi hapa niambie ni nani aliyetoa funzo na fundisho kwa mwenzie. Tukutane wakati mwingine.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.